Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi hii na kunikutanisha na ninyi wanahabari, wasanii, wanamichezo, wadau wa utalii, kuweza kubadilishana mawazo na namna ambayo itakuwa ni bora zaidi katika kuboresha sekta hii ya utalii. Lakini kipekee kabisa na kwa dhati nimshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuamua yeye mwenyewe kuchukua jukumu la kuitangaza nchi yetu kupitia filamu yetu inayoandaliwa ya Royal Tour. Ni nadra sana kukuta mkuu wa nchi amechukua jukumu hili. Na sisi kama sekta ya maliasili na utalii tunajivunia kwa kuwa na mama huyu ambaye ni muongoza njia. Sisi tunamuita ni muongoza njia. Sekta ya maliasili na utalii ilikuwa haifahamiki, lakini leo hii Mtanzania yeyote ukimgusa kuhusu utalii atakwambia kwamba tuna nini na nini na nini. Lakini tusiridhike na hiki ambacho tayari kimeshaanza kuvuma. Siku zote nina kauli mbiu ninayoisema, utalii wa ndani unaanza na mimi, unaanza na wewe. Sisi wenyewe tusipokisema kile tulichonacho, tusipojivunia na kile tulichonacho, tusitegemee mtu wa nje akaja kutusemea. Wadau mbalimbali, hasa wadau wa utalii ambao siku zote hawaisemi Tanzania vizuri. Kwa matarajio wao wanavyoona ni kwamba akiisema vibaya Tanzania basi atakuwa amefanya kitu kizuri sana. Lakini mimi niwaambie siri mojawapo itakayoifanya Tanzania ivume duniani ni sisi wenyewe kuitamka Tanzania, ni sisi wenyewe kuitetea Tanzania, ni sisi wenyewe kuitangaza Tanzania. Niwashukuru sana waandishi wa habari, waandaa filamu, wahariri, wana michezo, wadau wa utalii na wengine wote ambao sijawataja kuitikia kikao hiki cha leo. Kikao hiki cha leo kilikuwa na lengo moja kuu la kujifunza Tanzania ina nini.
Na dadangu pale alizungumzia masuala ya wanachuo. Sasa hivi utalii kiukweli tofauti na huko nyuma, vijana wanapenda sana kutalii ndani ya nchi yao. Na mimi hili nimelishuhudia kupitia tukio letu la Ushoroba. Baada ya Ushoroba, makundi mengi yaliyokuwa nafika, nadhani mamangu anaweza kushuhudia. Hata nimemwona Fred hapa, afisa misitu wa Kisarawe, na dadangu Nuru, afisa utamaduni na michezo. Makundi mengi yaliyokuwa nafika kufanya utalii ni vijana wa vyuo vikuu. Tulipata vijana kutoka SUA Morogoro, tena walikuwa walifanya tamasha lao nadhani la urembo na masuala ya kilimo na kadhalika, walifika. Walisafiri kutoka Morogoro kuja pale Pugu Kazimzumbwi. Lakini pia tulikuwa tuna vijana zaidi ya 300 kutoka chuo hapa cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na wao walipofika, Mheshimiwa Naibu Waziri, walisema sisi tumekuja hapa kuunga mkono serikali yetu, hatutaki kuingia bure. Tutalipa wanafunzi wote 300, tutalipa kiingilio kinachostahili kuingia kutalii, kuisupport serikali. Kwa hiyo vijana wana ari sana, kwanza kuchangia katika mawazo. Nadhani muona hapa vijana wengi wametoa mawazo ambayo ni chanya, lakini pili kushiriki katika kutalii kwenye vituo mbalimbali ambavyo viko kwenye nchi yao. Sasa nini kinahitajika sisi tufanye kama viongozi wa serikali? Tutengeneze mazingira mazuri wezeshi ya vijana kujiona na wao ni sehemu ya hii.